Mashambulizi ya anga mashariki mwa Syria dhidi ya vituo viwili vinavyotumiwa na walinzi wa kitengo maalum cha jeshi la Iran.
Utasikia kuhusu wilaya ya Gicumbi nchini Rwanda iliyoko mita 2100 juu ya usawa wa bahari ndiyo iliyo hatarini zaidi kwa majanga yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Na katika mjadala hii leo tunaangazia hali ya usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati huu mapigano yakiripotiwa kusababisha vifo vya raia na wengine kuyakimbia makazi yao.
Hali mbaya ya usalama yenye haitawaruhusu hawa wanawake waweze kusafiri wende na warudi bila hofu. Hiyo inakuwa kikwazo kikubwa kwa wamama kufanya kampeni.
Leo hii katika michezo, bondia wa Uingereza Tyson Fury ajigamba kumrambisha sakafuni Francis Ngannou hapo kesho, na mechi ya kutafuta mshindi wa tatu wa kombe la dunia raga kupigwa leo usiku. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Isaac Mena katika makala ya michezo na wachezaji, muda ukiwadia.
Kwanza ni habari za dunia nami Florian Kaijage. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba watu wengi zaidi watakufa huko Gaza kutokana na uhaba wa janga wakati Israeli ikiendelea kuizingira iwapo misaada zaidi haitaruhusiwa kuingia. Afisa wa shirika la afya duniani anasema wagonjwa wanafanyiwa upasuaji bila ganzi huku miili ikilala kila mahali katika hospitali. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina ameeleza kuwa kiasi cha msaada ambacho kimeingizwa hadi sasa kuwa ni kama makombo. Philippe Lazzarini anasema huduma za msingi zinaporomoka huku mitaa ikianza kufurika maji taka.
As we speak, people in Gaza are dying. They are not only dying from bombs and fight.
Tunapozungumza watu huko Gaza wanakufa. Sio tu kwamba wanakufa kutokana na mabomu na ugomvi.
Soon, many more will die.
Karibuni wengi zaidi wanakufa kutokana na matokeo ya kuzingirwa kwa ukanda wa Gaza.
Basic services are crumbling. Medicine is running out.
Huduma muhimu zinaporomoka, dawa zinaisha, chakula na maji yanaisha.
Food and water are running out.
Mitaani Gaza kumeanza kufurika maji taka.
The streets of Gaza have started overflowing sewage.
Gaza iko katika hatari kubwa kiafya na hatari ya kutokea kwa magonjwa ikiwa kubwa zaidi.
Gaza is on the brink of a massive health hazard as the risk of diseases are looming.
Mahakama ya kikatiba ya Korea Kusini imekubaliana na sheria inayopiga marufuku mahusiano ya jinsi moja jeshini katika kile wanaharakati wanakiita kurudisha nyuma haki za LGBTQ. Mahakama hiyo imesema uhusiano wa jinsi moja unaweza kudhuru tayari wa wanajeshi na kudhoofisha nidhamu. Mapenzi ya jinsi moja kati ya raia, hata hivyo, si uhalifu nchini humo. Huduma ya kijeshi ni ya lazima nchini Korea Kusini, huku wanaume wote wenye umri kati ya miaka 18 na 28 wakihitaji kuhudumu kwa takriban miezi 20. Wanaharakati wanaulaani uamuzi huo wakisema unachochea ghasia na ubaguzi dhidi ya askari wanaojihusisha na uhusiano wa jinsi moja. Hii ni mara ya nne tangu mwaka 2002 kwa mahakama hiyo kukubaliana na msimamo wa sheria hiyo ambayo ina kifungu cha hadi miaka 2 jela kwa wakosaji. Waziri mkuu wa zamani wa China Li Keqiang amefariki dunia kwa mshtuko wa moyo akiwa na umri wa miaka 68. Vyombo vya habari vya serikali ya China vimesema alikufa dakika 10 baada ya saa 6 usiku majira ya China, licha ya juhudi zote za kuokoa maisha yake. Li aliwahi kudhaniwa kuwa kiongozi wa baadaye wa China, lakini Rais Xi Jinping akafanikiwa kushika madaraka ya uongozi. Akiwa mchumi kitaaluma, Li alishika nafasi ya pili ya juu zaidi nchini China, ingawa katika miaka ya hivi karibuni alitengwa sana miongoni mwa viongozi wakuu wa China. Alikuwa afisa wa kada ya juu pekee serikalini ambaye hakuwemo kwenye kundi la watiifu wa Xi Jinping. Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uamuzi wa serikali ya Uganda kuipa barabara majina ya watalii wawili waliouawa mapema mwezi huu imezua hasira nchini humo. Raia wa Uingereza David Barrow na mkewe Emareta Gea, raia wa Afrika Kusini, waliuawa kwa kupigwa risasi walipokuwa fungate nchini Uganda. Polisi ilisema washambuliaji pia walichoma moto gari lao wakati wa shambulio hilo la Oktoba 17. Skola Kisanga ana maelezo zaidi.
Baadhi ya raia nchini humo wameikosoa serikali kwa kuwaenzi wanandoa hao raia wa kigeni na kumwacha Eric Aliai, mwongoza watalii raia wa Uganda, alikuwa pamoja nao. Mamlaka zinasema wanandoa hao kutoka Berkshire, Uingereza, walikuwa katika matembezi ya kuona sokwe na wanyamapori wengine katika hifadhi ya taifa ya Queen Elizabeth walipouawa katika shambulio la kundi la Allied Democratic Forces ADF. ADF ni kundi lenye uhusiano na wanamgambo wa Islamic State waliopo magharibi mwa Uganda, lakini kwa kiwango kikubwa hapo mashariki mwa nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waziri wa Mawasiliano na teknolojia ya habari wa Uganda, Chris Baryomunsi, amenukuliwa na tovuti ya The Nile Post akisema baraza la mawaziri limeamua kuwaenzi watalii hao kwa kuipa barabara majina yao na kwamba serikali itasaidia familia ya mwongoza watalii Aliai. Waziri huyo hata hivyo hakutaja barabara itakayopewa majina ya watalii hao.
Na spika wa bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson amechaguliwa rais mpya wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU katika uchaguzi uliofanyika jijini Luanda huko Angola. Tulia Ackson ameibuka mshindi baada ya kupata kura 172 kati ya kura 303 zilizopigwa, akiwashinda wagombea wengine watatu, Catherine Hara wa Malawi, Haji Diarra wa Senegal na Marwa Haji wa Somalia waliopata kura 61, 51 na 11 mtawalia. Tulia anachukua nafasi ya Duarte Pacheco, raia wa Ureno aliyemaliza muda wake wa uongozi. Hii ni BBC.
Nam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Florian Kaijage. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio ya shirika na internet katika bbcswahili.com. Pia unaweza kuchangia leo utakayosikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Tanzania tunasikika kupitia redio Kwizera Ngara, Radio 1 na Radio Free Africa. Nchini Kenya tusikilize kupitia West FM, DRC ni Radio Muungano Beni, na kule nchini Uganda ni Voice of Karamoja. Leo hii uko nami Hamida Abubakar nikiwa studio zetu za Nairobi na mwenzangu ni Martha Saranga akiwa Dar es Salaam, na atarudi na mjadala wa leo hapo baadaye ambapo atakuwa anaangazia hali ya usalama nchini DRC. Tuanze taarifa zetu na taarifa kutoka kule Israel ambapo Umoja wa Mataifa umeonya kwamba watu wengi zaidi watafariki Gaza kutokana na kukosa mahitaji muhimu katika wakati ambapo Israel inaendelea kuzingira eneo hilo mpaka pale misaada itakaporuhusiwa kuingia. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, Philippe Lazzarini, ameelezea kiasi cha misaada ambacho mpaka sasa kimepelekwa katika eneo hilo ni kidogo mno. Halima Nyanza anatupakulia taarifa hii kwa kina.
As we speak, people in Gaza are dying.
Ni Philippe Lazzarini kutoka shirika la Umoja Mataifa linalohudumia wakimbizi wa Kipalestina akizungumza na wanahabari mjini Jerusalem kutokana na kuzorota kwa hali katika ukanda wa Gaza.
They are not only dying from bombs and strife. Soon, many more will die from the consequences of siege imposed on the Gaza Strip.
Amefahamisha kuwa huduma za msingi zinaporomoka na kusababisha hali mbaya na vifo zaidi.
Basic services are crumbling. As we speak, people in Gaza are dying. They are not only dying from bombs and strife.
Tunapozungumza watu huko Gaza wanakufa. Si tu kwamba wanakufa kutokana na mabomu na ugomvi, hivi karibuni wengi zaidi watakufa kutokana na matokeo ya ukanda wa Gaza kuzingirwa.
Soon, many more will die. Basic services are crumbling.
Huduma za msingi zinaporomoka, dawa zinakwisha, chakula na maji vinapungua, mitaa ya Gaza imeanza kufurika maji taka.
Food and water are running out. The streets of Gaza have started overflowing with sewage.
Gaza iko ukingoni mwa hatari kubwa ya kiafya na hatari ya magonjwa inakaribia.
Gaza is on the brink of a massive health hazard as the risk of diseases are looming.
Umoja wa Mataifa pia umeelezea wasiwasi wake kwamba uhalifu wa kivita umekuwa ukifanywa na pande zote mbili katika mzozo wa Israel na Palestina ambao kwa sasa umeingia wiki ya tatu. Zaidi ya watu 1400 waliuawa katika mashambulizi ya kushtukiza ya Oktoba 7 yaliyofanywa na wapiganaji wa Hamas dhidi ya Israel, huku wizara ya afya inayosimamiwa na Hamas huko Gaza ikisema watu 7,000 wameuawa katika eneo la Gaza. Licha ya misaada kuelezwa kupelekwa katika eneo la Gaza, Umoja wa Mataifa umesema hicho ni kiasi kidogo tu tofauti na hali halisi. Umoja wa Mataifa pia umeonya hatua ya Israel kukata umeme, kuzuia kuingizwa kwa vyakula na mafuta kwamba ni adhabu kwa Wapalestina na inaweza kuwa uhalifu wa kivita. Ravina Shamdasani ni msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulika na haki za binadamu.
As I said quite clearly in our briefing note, we are concerned that war crimes are being committed.
Kama nilivyosema kwa uwazi kabisa katika taarifa yetu fupi, tuna wasiwasi kwamba uhalifu wa kivita unafanywa.
We're concerned about the collective punishment of Gazans in response to the atrocious attacks by Hamas, which
Tuna wasiwasi kuhusu adhabu wanayopewa wakazi wa Gaza kutokana na mashambulizi ya kikatili yaliyofanywa na Hamas ambayo pia yalifikia uhalifu wa kivita.
Na katika ripoti yake iliyotoa, shirika la afya duniani limesema kwamba vifo vya watu 7,028 vilivyotokea katika ukanda wa Gaza, asilimia 40 kati yao ni watoto. Shirika hilo limenukuu taarifa hizo kutoka katika wizara ya afya ya Gaza, eneo ambalo linadhibitiwa na Hamas. Shirika la afya duniani pia limesema kati ya majeruhi 18,482 walioarifiwa, idadi yao kubwa ni watoto. Aidha, WHO imearifu kuwa hospitali 23 kati ya 35 bado zinafanya kazi, lakini si kwa kiwango chote, huku nyingine ikiwemo zahanati zimefungwa kutoa huduma. Aidha, shirika hilo limesema bado mahitaji ni mengi ya kitabibu kuweza kusaidia wenye mahitaji ya dharura ambao ni wengi.
Nam, asante sana Halima. Kwa sasa jeshi la Marekani limekiri kufanya mashambulizi ya anga mashariki mwa Syria dhidi ya vituo viwili vinavyotumiwa na walinzi wa kitengo maalum cha jeshi la Iran. Maafisa wamesema mashambulio hayo yalilenga vituo vya kuhifadhia silaha na risasi karibu na mji wa Abu Kemal uliopo karibu na mpaka wa Iraq. Zaidi ya wanajeshi 20 wa Marekani wamejeruhiwa katika takriban mashambulizi 16 yaliyofanyika katika wiki za hivi karibuni. Taarifa zaidi inawasilishwa na Swaib Ibrahim.
Akizungumza na BBC, aliyekuwa balozi wa Uingereza nchini Misri na katika Umoja wa Mataifa, Sir John Sawers ameeleza kuwa Marekani haikuwa na budi isipokuwa kujibu mashambulio hayo kwa njia hiyo. Hata hivyo, Sawers ambaye pia amewahi kuiongoza idara ya ujasusi ya Uingereza M16 ameongeza kwamba ana wasiwasi kuhusu hali ambayo inaweza kusababisha mashambulio ya kulipiza kisasi.
The Americans describe this as strikes to restore deterrence. Obviously, one can question whether acting in this way will provoke further attacks.
Wamarekani wanasema mashambulio haya ni ya kulinda Marekani kutokana na mashambulizi ya magaidi. Ni wazi unaweza kujiuliza kama kitendo hiki hakitachochea mashambulio mengine, lakini nadhani Wamarekani wameshaliweka wazi akilini mwao kwamba iwapo watashambuliwa wanapaswa kuwa tayari kuyashambulia makundi yenye silaha yanayoungwa mkono na Iran ambayo yanawashambulia ili kuhakikisha kuwa wanatuma ujumbe kwao kwamba watalipa kwa gharama kwa matendo kama hayo.
But I think the Americans are clear in their own minds that if they are attacked, they have to be able to fire back at the Iranian-sponsored militias who are striking at them, in order to make sure that they know there's going to be a price attached to such actions. In order to make sure that they know there's going to be a price attached to such actions.
Mashambulio hayo yamefanyika leo alfajiri kwa kutumia ndege mbili za kivita aina ya F-16 na yalitokea katika mji wa Abu Kamal uliopo karibu na mpaka wa Iraq. Bado haijulikani iwapo kuna watu waliojeruhiwa katika mashambulio hayo. Marekani inajaribu kueleza na kusisitiza kuwa shambulio hilo la usiku wa kuamkia leo halina uhusiano wowote na kile kinachoendelea Gaza na kwamba halikutekelezwa kwa kushirikiana na Israel. Tangu kuzuka kwa vita baina ya Israel na kundi la Hamas, vikosi vya Marekani pamoja na vile vya nchi zilizo katika muungano na nchi hiyo vimeshambuliwa mara 12 nchini Iraq na mara 4 nchini Syria. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, jumla ya wanajeshi 21 wa Marekani wamepata majeraha madogo madogo katika mashambulio ya aina hiyo. Maafisa wa Marekani wameyanyoshelea kidole cha lawama makundi yenye silaha yanayoungwa mkono na Iran katika ukanda huo. Iran inayapiga jeki kwa kuyapa silaha na pesa kundi kama Hamas linalodhibiti ukanda wa Gaza pamoja na kundi la Hezbollah ambalo linaendesha shughuli zake nchini Lubnan. Ikulu ya White House hapo jana ilisema kwamba kupitia ujumbe usio wa kawaida kwa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, Rais Joe Biden alionya nchi hiyo dhidi ya kufanya mashambulizi yoyote yanayolenga wanajeshi wa Marekani katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Akizungumza katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa hapo jana, waziri wa masuala ya kigeni wa Iran Hossein Amir-Abdollahian alitoa onyo kwa Washington kuwa huenda Marekani haitaweza kuepuka kile alichokiita moto unaokumba ukanda huo iwapo vurugu katika ukanda wa Gaza zitaendelea. Katika wiki za hivi karibuni, Marekani imetuma manowari na ndege za kivita katika ukanda wa Mashariki ya Kati, na siku ya jana maafisa wa nchi hiyo walisema wanapanga kutuma wanajeshi wapatao 900 katika eneo hilo. Katika nchi nyingi kwenye ulimwengu wa Kiarabu, Marekani inatambuliwa kama mshirika wa karibu wa Israel, na kambi za kijeshi katika mataifa mengi katika ukanda huo zimeambiwa kuchukua tahadhari ya juu. Wadadisi wanasema mojawapo ya sababu Marekani kuiomba Israel kuchelewesha operesheni yake ya vikosi vya ardhini ndani ya Gaza ni kwa sababu Washington inahitaji muda zaidi ili kupeleka katika kambi zake mifumo ya ulinzi dhidi ya mashambulio ya angani. Itakumbuka kuwa mnamo mwezi wa Machi, Marekani ilifanya mashambulio kadhaa mashariki mwa Syria baada ya mwanakandarasi wa nchi hiyo kuuliwa katika shambulio la ndege isiyo na rubani.
Ni taarifa yake Swaib Ibrahim. Kumbuka kwamba utasikiliza.
Imekiri kufanya mashambulizi.